Karibu mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV. Kwanza hii ni somo letu la kwanza kwa huu mwaka 2020. Na bila shaka huu utakuwa ni mwaka wenye mafanikio na wenye baraka nyingi. Na bila kupoteza muda, leo nimeona nikuletee somo ambalo kidogo litakufungua uelewa wako na itakupa mawili matatu utaelewa. Leo nitazungumzia mazao matano ambayo yanagharimu mtaji mdogo zaidi. Lakini kabla tujaendelea, ningependa tu kukumbusha kwamba subscribe channel yetu na kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu na vitu ambavyo tunavizungumzia hapa. Lakini pia kama ukiona hii somo inamfaa na ndugu yako na jamii na jamaa yako, unaweza ukashare au ukatuuliza chochote kupitia chini kwenye comment pale, nasi tutakujibu. Zao la tano ni miti. Mtu unaweza ukajiuliza, kwa sababu tunajua kwamba miti ni zao ambalo linaaminika kuwa na faida nyingi sana, na watu wengi wamekuwa wakisema kwamba wametajirika kupitia miti. Mtu anaweza kujiuliza sasa, inakuwaje sasa zao ambalo linawatajirisha wengi nikaliweka katika listi ya mazao yenye mtaji mdogo, yenye kugharimu mtaji mdogo zaidi. Hii nimeiweka kama zao la tano ambalo linagharimu mtaji mdogo kwa sababu kwanza halihitaji gharama nyingi. We gharama ambazo zitakugharimu wewe ni zile gharama za kununua miche wakati wa kupanda, na kwa kawaida huwa gharama hazizidi shilingi 100 hadi 200, 300 na kadhalika, kulingana na aina ya mti ambao unataka kuilima au kuipanda. Lakini sasa kwa nini sasa? Sababu ya pili ni kwamba unapopanda hii miti huwa haihitaji matunzo au masharti mengi kama ukilinganisha na mazao mengine. Yenyewe ukishapanda ni gharama ndogo ndogo, mfano kupalilia, kupruni na kadhalika. Haihitaji mambo mengi sana ambayo yatakugharimu wewe. Na hiyo ndio sababu nimeiweka katika listi hii, na hilo ndio zao la tano. Lakini zao la nne ni mahindi. Kwa nini sana yenyewe nimeweka mahindi kwenye listi yangu hii? Nimeweka mahindi kwa sababu kama unaofahamu pia kwamba mahindi nayo hayana masharti mengi sana. Mtu ukishaandaa shamba, ukaweka mbolea ya asili, ukaweka mbolea ya kukuzia na ya kupandia na dawa chache ambazo labda zitakuzuia wadudu na kadhalika, lakini haina gharama nyingi kama ukilinganisha mazao mengine, mfano nyanya na kadhalika. Na hiyo ndio sababu ambayo nimeweka katika listi yangu hii na kuliweka zao la nne lisiokuwa na gharama nyingi zaidi. Na zao la tatu ni mazao ya jamii ya kunde. Unaweza kuwa unajiuliza mazao ya jamii ya kunde ni mazao gani? Katika hii kundi ya mazao ya jamii ya kunde kuna mazao mengi sana. Kwa mfano kuna kunde zenyewe, kuna maharage, kuna mbaazi na kadhalika. Hayo ndio mazao ambayo tumeweka katika group la mazao jamii ya kunde. Na kwa nini sasa nimeweka hii kwamba ni zao namba tatu lililokuwa na gharama sana katika kulilima? Ni kwa sababu pia kwanza hii haihitaji gharama nyingi sana katika hata kuweka mbolea, kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba mazao ya jamii ya kunde asili yake huwa yanazalisha mbolea yenyewe au yanazalisha nitrogen ambayo inaweza kusaidia mazao kukua. Kwa hiyo inapunguza hata gharama pia ya kutumia wakati wa kuweka mbolea. Lakini pia haina masharti mengi, labda madawa ya kukuzia, madawa ya kufanya nini, ni baadhi tu ya madawa machache ambayo yanaweza kutumika kama kinga na kadhalika, lakini haina gharama nyingi wala haihitaji vitu vingi sana ukilinganisha na mazao mengine. Na hicho ndio kitu ambacho kimefanya sasa niweke katika listi na kuipa namba 3. Zao la pili ni viazi vitamu. Katika mazao ambayo hayana mbwembwe au hayana vitu vingi sana wala masharti mengi sana ni viazi vitamu. Endapo mtu umeandaa shamba tu, umepalilia, umetifua shamba kwa wakati, umeweka mbolea, ukapanda, huwa pia hivi viazi vitamu hazina gharama nyingi. Ukiangalia haina gharama ya madawa ya kuzuia sijui ukungu na vitu kadhalika. Inachohitaji tuwe ni management nzuri, usafi shambani na uangalizi wa mzuri ikuwezesha ili iweze kukua. Kwa hiyo hiyo ni zao lingine pia ambalo halina gharama, na ndio hiyo ndio sababu ambayo nimeifanya kuliweka namba 2. Lakini zao la kwanza na ambao katika listi yangu hii kwamba lisiokuwa na gharama nyingi ni mazao ya jamii ya mboga mboga. Sasa mazao ya mboga mboga yapo mengi sana. Kuna mazao kama vile nyanya, mchicha, kadhalika, vingi sana tukiwa katika hii zao la mazao aina ya mboga mboga, kwa sababu kuna mazao mengi. Sasa mazao mengi ya mboga mboga huwa mengi hayana gharama. Mfano tuchukulie mfano mdogo tu, mtu unapoamua kulima mchicha, unaweza ukalima mchicha hata kwenye ndoo mbovu, ukalima mchicha kwenye mifuko ya plastiki, ukalima mchicha katika eneo dogo kabisa na isikugharimu kabisa gharama nyingi, na saa nyingine ikakugharimu hata chini ya mtaji wa shilingi 10,000 na ukaweza kulima kwa wingi na pia ukapata faida. Kwa hiyo hiyo ndio zao la kwanza kabisa ambayo nimefanya au nimeliweka katika listi yangu kuwa zao namba 1 yasiyokuwa na gharama. Kwa hiyo bila shaka umejifunza na umefahamu mawili matatu ambayo ulikuwa uyafahamu, na ninachokukumbusha tu usiache kusubscribe channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata mafundisho yetu na video zetu ambazo tunaziweka kila wiki. Asante. Naitwa Imani Rubaba.